Pengine wachezaji wenyewe kushiriki ama mashabiki kushiriki kuijenga timu, wachezaji kuitafutia timu makombe, lakini mashabiki kuhakikisha kwamba wanahusika katika sehemu ya manunuzi ya wachezaji. Na hivi kuna siku tutaweza kuona sisi wenyewe kwa macho yetu kwamba hakuna mtu atatoka mbele kusema kwamba klabu bila yeye itakufa.
Kabisa, kwenye uhalisia ni kwamba klabu inatakiwa iwe na matokeo chanya kutoka kwa pande zote mbili, regardless timu ina mwekezaji au haina mwekezaji. For as long as wanachama wapo wa klabu, wana nafasi kubwa kwenye ujenzi wa timu. Na ukiangalia kiuhalisia kwa klabu kama Yanga, haijalishi kuwa na followers wengi ama wafuasi wengi kwenye mitandao ya kijamii au watu wanapokuja uwanjani, mchango wa mashabiki uko kwenye maeneo mengi kuisaidia klabu. Kwa mfano, mashabiki wanapaswa kuichangia klabu pamoja na wanachama kwenye njia zifuatazo. Njia namba moja, klabu itakapokuwa inacheza mechi, ni wajibu wa mshabiki kwenda uwanjani au ni wajibu wa mwanachama kwenda uwanjani, kwenda kuishabikia timu yake, kwa sababu kupitia ushabiki wake wa kwenda uwanjani, yeye anaisaidia timu kupitia mapato ya mlangoni. Gate collection inakusanywa na kwenda kwenye timu. Eneo la pili ni kununua bidhaa ambazo zinamilikiwa na klabu. Mashabiki wanachama wana nafasi ya kuiongezea pato timu yao kupitia manunuzi yao wao ya bidhaa ambazo ziko kwenye himaya ya klabu, jezi, kama wametoa vikombe, masweta na kadhalika. Lakini eneo jingine ambalo wanachama na mashabiki wanapaswa kulisimamia ni eneo la kulipia ada zao za wanachama. Hii inakuonyesha kwamba wewe ni active member, lakini wewe una mchango wa moja kwa moja kwenye klabu. Na hayo ni mambo ambayo yote ukiyakusanya yanaisaidia timu kukusanya mapato ambayo yanaweza kuongezea kwenye uendeshaji wa klabu, kwa sababu uendeshaji wa klabu ni gharama kubwa. Kwa hiyo kama mashabiki wanaweza wakatekeleza mambo matatu: kwanza, kwenda viwanjani kwa maana ya kulipa gate collection, kununua bidhaa za klabu, lakini pia kulipia ada za wanachama. Haya yote yanaisaidia klabu kukusanya mapato ambayo wanaweza wakaifanya klabu ikawa iko imara kiuchumi. Lakini pia eneo jingine ambalo sasa tunakwenda sasa hivi kwenye maisha ya kidigitali ni wanachama kwenda moja kwa moja kufuatilia mitandao yao ya kijamii. Huko na kwenyewe wana impact, kwa sababu klabu ina uwezo wa kupata mapato sasa hivi kupitia mitandao ya kijamii, lakini ni mpaka engagement ya mashabiki wanachama iwe kubwa kwenye hizo platforms. Kwa hiyo kwangu mimi, shabiki mwanachama wana nafasi kubwa ya kuisaidia timu yao kuwa stable kiuchumi. Haiwezekani kwamba pesa watakazotoa wanachama na mashabiki 100% ndio zitakava kila kitu kwenye klabu, lakini zina mchango mkubwa ambao unaweza kuifanya timu isiwe na mzigo mkubwa hata pale ambako kiuchumi mwekezaji anaweza akawa ameyumba, au inawezekana mkatengeneza mazingira ambayo mwekezaji hata kama ata contribute, lakini na nyinyi kutokana na mchango wenu mmeonyesha thamani ya 51%. Kwa sababu kiuhalisia hizi klabu zikienda kwenye mfumo mpya wa mabadiliko, maana yake klabu kama Yanga 49% zinazoenda kwa wawekezaji, 51% zinazobaki kwa wanachama lazima zionyeshwe zina thamani kiasi gani, kwa sababu haiwezekani mwekezaji anatoa labda let's say bilioni 20, 30, alafu nyinyi wanachama peke yenu tu wote mmeshindwa kufikisha hiyo pesa, kwa sababu kiuhalisia ukichukua tu watu milioni 1 wakachangia shilingi 1,000 kwa mfano kwenye club, unatengeneza pesa nyingi sana, it's almost a billion. Lakini sasa jiulize kama wanachama wakalipia kadi zao zote za ada za wanachama, watu tu milioni 1 kwa mfano wakalipa 24,000, watu watakuwa wametengeneza billions of money. Kwa hiyo mashabiki wanachama wa klabu ya Yanga wanatakiwa wajue 51% haitakiwi tu kuwa pale ya majina kwa namba, inatakiwa iwe kwa vitendo, wao waonyeshe thamani ya 51% yao ambayo wanakuwa wamepewa kwa ajili ya kuwakilisha upande wa wanachama.
Sawa. Ally Kamwe alienda mbali zaidi, amezungumzia pia mchezo ambao watacheza tarehe 15. Mapema mwaka jana Yanga pia walicheza kule South Africa. Na hichi kitu kama mnakumbuka niliuliza juzi kati hapa, nikasema Simba muda kama huu msimu uliopita kuna sehemu walikuwepo, walikuwa wakifanya maandalizi kwa ajili ya msimu unaofuata. Nadhani tutoe CHAN kama kisingizio kwa sababu ni wachezaji wa ndani, si ndivyo?
Na kuna wachezaji wengine ambao wala hawahusiki kabisa, wachezaji wa ndani ambao tayari wapo kwenye kikosi washaitwa, si ndivyo?
Wako wachezaji wengine wa ndani ambao hawajaitwa kwenye kikosi cha timu ya taifa.
Hawajaitwa, kikosi tayari tunakiona. Sio kwamba kwa bahati mbaya tutakaa hapa kikosi labda hakipo, tutakaa tutashangaa tu Hemed Morocco atasema njoo fulani, njoo fulani. Hapana, tayari walioitwa wameshaitwa, tupo ambao tupo na timu inaonekana, na wachezaji wengine wa nje wa kigeni wapo, na usajili mpya mnaofanya upo, si ndivyo? Basi tuone process za timu kuanzia sasa. Yanga wao tayari tumeona wametangaza siku ambao watacheza na Rayon Sport, na nafikiri maandalizi sasa yanaweza kuanza hivi karibuni.
Yes, kuna misconception ipo kwa watu kwamba timu ikiitwa, wachezaji wake baadhi wakiitwa kwenda kwenye timu ya taifa basi kila kitu kisimame. Ni kitu ambacho nimeona japokuwa msimu uliopita, misimu hata miwili mitatu nimeona hawaki practice. Klabu zinajitambua na ndio maana unakuta kuna nyakati wachezaji wanaitwa timu ya taifa, wengine wanaendelea na program kwenye timu ya club. Sasa hivi kwa mfano timu kama Yanga umeniambia wana mechi hapo, msemaji kasema mwezi Agosti. Ukiangalia tuna mashindano ya CHAN yanakuja. Je, Yanga ina wachezaji wangapi ambao wameenda kwenye CHAN? Na specifically sio kwa Yanga tu, hii inakwenda kwa timu zote ambazo zimetoa wachezaji wake kwenda kwenye timu ya taifa ya Tanzania. Ukiangalia kiuhalisia kwa klabu kama hizi Yanga na Simba, Azam kwa mfano, ambazo zina wachezaji wengi wa kigeni, zina wachezaji wengi kwa maana ya kuwa na kikosi kipana ukijumlisha na wazawa. Ukitoa wachezaji wazawa walioenda kwenye timu ya taifa, bado kuna kundi kubwa la wachezaji ambao wamebaki kwenye klabu ambao wanaweza wakasaidia program zikaendelea kama kawaida. Kwangu mimi siamini kama tunatakiwa kutumia mashindano ya CHAN kama kisingizio. Leo hii kwa mfano Yanga wanamkosa Mudathir, wanamkosa Jobu, wanamkosa mchezaji kama Ibrahim Abdullah Bacca, lakini wana wachezaji wao wengine wengi ambao wanabaki kwenye timu ambao wana uwezo wa kuendelea na program kama kawaida. Wale wachache ambao wako kule ni habari njema kwa klabu pia, kwa sababu bado wanaendelea kuwa active kwenye kipindi ambacho wachezaji wengine let's say wamepumzika. Sasa hivi kuna wachezaji ambao hawakuitwa kwenye timu ya taifa, wao wako zao kwenye mapumziko, lakini wale wachezaji ambao walikuwa wamemaliza msimu wako zao kwenye timu ya taifa. Kwa hiyo kwangu mimi nafikiri hilo swala tukilipicture kwenye positivity, naona wachezaji ambao wametoka timu ya taifa wanasaidia zaidi, kwa sababu hata wakitoka kule wakirudi still wana uwezo wa kujoin program na wasiathiriwe, kwa sababu walikuwa active pia wakati wako kwenye timu ya taifa. Kwangu mimi naamini mashindano ya CHAN tusiyatumie kama kigezo cha kusema kimeathiri maandalizi ya klabu. Klabu inapaswa kuendelea na ratiba zake zingine kama kawaida, program zake nyingine kama kawaida, ina wachezaji wa kigeni na usajili mpya imefanya, lakini wachezaji ambao wanakosekana ni wachache ambao hawafiki hata 40% ya klabu. Kwa hiyo wengine wote wapo, program zinapaswa kuendelea, maandalizi yanapaswa kuendelea. Wala watakapokuja watapewa program maalum ya ili waweze kuingia moja kwa moja kwenye program ambayo wenzao wamekuwa wakiifanya. Kwa hiyo kwangu mimi nafikiri CHAN tusiitumie kama kigezo, isipokuwa tungeitumia kama advantage kwa wachezaji ambao wamekosekana kwenye klabu zao, sasa hivi wako kwenye majukumu ya timu ya taifa, kule wanaenda kuongeza uwezo wa kuwa active kwenye kipindi ambacho wenzao wengi wamepumzika.
Sawa, tunaye hapa pia Ahmed Ally ambaye atazungumza, lakini kabla hajazungumza Ahmed Ally, ningependa kusikia Nation pia na cha kusema juu ya kile ambacho kinaendelea pale Young Africans hivi sasa. Pengine sasa Nation, wewe binafsi, kile ambacho kinaendelea Young Africans pale kwenye usajili, mashabiki wana mchango gani kwenye kuhakikisha kwamba timu inakuwa iko stable?
Mashabiki ni watu wenye mchango mkubwa sana kwenye timu kwa sababu wao ndio ni sehemu ya vyanzo vya mapato vya klabu. Ukitoa wadhamini, ukitoa zawadi za ushindi, klabu huwa zinafanya biashara, na mtu ambaye wanafanya naye biashara ni shabiki na mwanachama ambaye ananunua jezi, ananunua zile vitu vingine ambavyo vinahusiana na klabu, labda scarf, kofia. Lakini pia klabu zinaingiza fedha kupitia mashabiki ambao wanaingia viwanjani. Kwa hiyo anayeingia kiwanjani ni shabiki pia ambaye anakwenda kusapoti timu yake. Kwa hiyo mashabiki wana mchango mkubwa sana, na hata timu ikiwa na mashabiki wengi, brand yake inakuwa kubwa. Brand ikiwa kubwa ni rahisi klabu kushawishi wadhamini wengine waje kuweka fedha, kwa sababu wanajua tukijitangaza kupitia hii klabu Kupitia idadi kubwa ya mashabiki walionao, sisi tutapata mileage kubwa na tutatangaza biashara yetu. Kwa hiyo klabu na yenyewe kwa kuwa inajua sisi tuna mashabiki wengi ambao inafanya brand yetu kuwa kubwa, ni rahisi pia klabu kwenye kubagaini, bwana, sisi tunataka kiasi fulani ili tuweze kutangaza biashara yenu. Kwa hiyo kwa mashabiki wa klabu ya Yanga, mashabiki wa klabu ya Simba na mashabiki wote wale wanatakiwa kutambua wajibu wao na kutekeleza kile ambacho inatakiwa, kwa sababu timu yenyewe inafanya kinachotakiwa kukifanya. Wanafanya mazoezi, uongozi unasajili vizuri, wanaingia uwanjani kucheza. Huo tayari ni upande wa viongozi na wachezaji, wametimiza cha kwao, lakini na wewe shabiki inatakiwa utimize cha kwako.
Wametimiza tayari majukumu yao.
Kwa hiyo mashabiki wana mchango mkubwa sana. Ukija kwa wanachama, mwanachama yeye ndo ana mchango wa zaidi, yani ana kitu kingine extra cha kulipa kadi ya wanachama.
Yeah.
Na kadi ni sehemu ya mapato ya klabu. Ukiangalia kwa mfano kama Real Madrid, FC Barcelona, Benfica, Bayern Munich ni klabu ambazo ni za wanachama. Wanachama wamekuwa wakilipa ada zao, klabu inapata fedha. Kwa hiyo wanachama ni watu muhimu sana kwenye klabu, wana mchango mkubwa kwa sababu ni sehemu ya mapato ya klabu.
Yeah. Yeah, club.
Kwa hiyo ni hata mashabiki wa Yanga kwa mfano kama sasa hivi kwenye hii kampeni yao ya tofali la ubingwa, kuna kipindi ukiachana na hii kampeni, msimu uliopita kabla Aziz Ki hajasaini mkataba mpya, Ally Kamwe alisema kwamba ili tuweze kupata wachezaji wazuri lazima tuwe na fedha, na fedha nyie wanachama ni sehemu ya klabu kupata fedha.
Yeah. Nzuri.
Jiungeni, jisajilini kuwa wanachama wapya wa klabu ili klabu ipate fedha tuweze kuwabakisha wachezaji wakubwa kama Aziz Ki. Kwa hiyo shabiki au mwanachama anavyosikia hiyo taarifa, na sasa hivi tunaelekea tupo kwenye kipindi cha usajili, ndio maana unaona mwamko umekuwa ni mkubwa.
Yeah. Yeah.
Wamepata zaidi ya milioni 100 ndani ya siku 5. Hiyo inaonyesha jinsi gani ambavyo mwamko umekuwa ni mkubwa, na huo sasa ndo mchango wa wanachama. Hiyo milioni 100 hiyo ni mwanzo tu, lakini wakikaa kama siku 5 wamekusanya milioni 100, manake ndani ya siku 30 za mwezi wanaweza wakakusanya zaidi ya milioni 600. Kwa hiyo wakikusanya hiyo milioni 600, mbona unapata tu mchezaji mzuri? Kwa hiyo shabiki akijua hilo hapo, au ambaye shabiki sasa akishajua kwamba tunaweza tukapata hela kupitia shilingi 24,000 ambayo naitoa mimi.
Yeah.
Sasa kila mtu akijua yeye akitoa 24, akitoa 24, wakijitokeza watu 100,000 mpaka wakafikia target yao milioni 1, klabu itapata fedha nyingi, watakuwa na uchumi imara, watasajili wachezaji walio bora, watatengeneza timu iliyoshindani na watapata mafanikio.
Yeah. Unajua mimi ni muumini wa ili uweze kuwa na kufanya starehe, ili uweze kuwa na kitu kizuri, lazima uwe umekigharamia.
Ndio.
Yaani mimi ni muumini, yeah, sijui unanielewa. Na simwamini mtu yote ambaye anatumia kitu ambacho hajakigharamia. Siwezi kumwamini hata kwenye maisha ya kila siku. Yaani wewe tu unatumia vitu ambavyo hujavigharamia, hata tu kwa mawazo. Wewe uvigharamii jamani, alafu unavitumia vya bure tu. Naona kama mtu atakuwa hakithamini, hawezi kukitunza. Lakini mfano labda nguo zako, unajua namna unavyozitunza, viatu vyako, simu yako, si unajua eh? Lakini kitu ambacho ikiwa sio cha kwako, kuna namna unakuwa hukijali, si ndivyo? Sasa naamini hichi pia kinaweza kuwasaidia mashabiki kuzijali hizi timu. Au wanachama wao kujali hizi timu zao, kwa sababu let's say mwanachama anatoa 24,000 anaenda kuchangia kadi yake ya wanachama, si ndivyo?
Wanachama.
Anachangia kadi yake ya wanachama, hapo hapo analipa, anapata muda wa kununua jezi yake, si ndio? Ya msimu mpya, si ndivyo? Basi hivyo vitu nafikiri vitampelekea kuamini kwamba anatakiwa kwenda uwanjani kwenye mechi husika, iwe wamefungwa iwe wameshindwa.
Kwanza mimi naamini mwanachama ni tofauti na shabiki. Bondi kati ya mwanachama na shabiki ziko tofauti.
Yeah, zipo tofauti.
Bondi ya mwanachama na klabu ni kubwa kuliko ya shabiki na klabu, kwa sababu mwanachama ni sehemu ya taasisi.
Yeah. Yeah. Kabisa, upo sahihi.
Yaani wewe ukishakuwa mwanachama wa Yanga, wewe ni sehemu ya Yanga moja kwa moja, kwa sababu tayari una kadi.
Yeah.
Klabu ya Yanga inakutambua kadi yako wewe labda ni namba fulani. Kwa hiyo wewe ni sehemu moja kwa moja ya klabu. Kwa hiyo ukishakuwa mwanachama wa klabu, bondi yako au ule tuseme ukaribu na mapenzi yako na klabu na mshikamano kati ya mwanachama na klabu unakuwa ni mkubwa zaidi. Kwa hiyo Kuna faida ambazo wewe kama shabiki unazipata, hata ile raha ambayo unaipata kwenye moyo wako inakuwa ni kubwa zaidi, kwa sababu unajua mimi ni sehemu, yani kwangu mimi katika hii klabu mimi sio shabiki tu, mimi ni mwanachama, mimi ni sehemu ya hii klabu. Kwa hiyo kusajili wanachama wapya inaongeza sana bondi, watu ambao wako karibu zaidi na klabu, watu ambao wana uchungu na wenye mapenzi ya kweli na klabu. Kwa hiyo ni kitu muhimu sana, yani mwanachama ni mtu muhimu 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 mno, kwa sababu ya yale mapenzi ya kweli na ule mshikamano mkubwa uliopo kati yake yeye na klabu.
Sawa. Yes, tumetoka kusikia kwa Ali Kamwe akizungumza hapa, Nashon na Chisano ameweka sawa kila kimoja ambacho kilikuwa kinapaswa kuzungumzwa asubuhi ya leo. Tukiacha wanatofala ubingwa, lakini pia wana mchezo dhidi ya Rayon Sports ya kule Rwanda Agosti 15. Rayon unaipimaje kwa Young Africans? Ukiachana na bonanza lenyewe ambalo wanakwenda kucheza ama mchezo wenyewe wanaokwenda kucheza, Rayon na Young Africans, kuna ushindani utakuwepo kwenye mchezo huo? Pengine tunaweza tukapata kitu tofauti kama wadau wa mpira.
Tunaweza tukapata kitu tofauti kwa sababu cha kwanza ile ni timu ya nje, na ukienda pale Rwanda timu kubwa mbili ni APR na wao Rayon Sports.
Yeah.
Kwa hiyo sio timu ndogo, ni timu ambayo imekuwa ikifanya uwekezaji, imekuwa ikisajili wachezaji wa nje. Kama utakumbuka kocha wa zamani wa klabu ya Simba Robertinho alivyotoka Simba alikwenda kufundisha katika ile klabu. Kwa hiyo ni klabu ambayo inajiweza pia. Naamini kwa Yanga katika mechi za kirafiki itawasaidia kiufundi, kwa sababu uwepo wa kucheza mechi za kimataifa, na Yanga pia watashiriki michuano ya klabu bingwa, wanakwenda kucheza na timu ya nje, japokuwa itakuwa ni mechi ya kirafiki, lakini mchezaji akishakuwa uwanjani ile mentality ya mechi ya kirafiki huwa inatoka, kwa sababu anatumia nguvu anapocheza, ana ile tempa inapanda. Kwa hiyo anatoka katika ile mechi ya kirafiki anakuja kucheza mchezo serious. Kwa hiyo wanaamini watapata ushindani ambao utamsaidia mwalimu mpya kwenye kikosi chake kujua madhaifu ni yako wapi, ubora wetu uko wapi na tuongeze nini. Kwa hiyo naamini ni mshindani sahihi ambaye kiufundi atawasaidia Yanga, kwa sababu Rayon Sports sio timu changa, ni timu kubwa, ni timu ambayo huwa inasajili wachezaji wazuri. Kwa hiyo itampa Yanga ushindani na kiufundi itamsaidia mwalimu.
Sawa. Yes, tunayo mshua hapa, lakini kabla ya mshua tunayo kambi ya matibabu ya kibingwa na bobezi chini ya madaktari kutoka India na Tanzania. Sasa wanatibia magonjwa mbalimbali ikiwemo magonjwa ya kichwa, magonjwa ya ubongo, magonjwa ikiwemo tatizo la uvimbe katika ubongo, umepata ajali, mtoto amezaliwa na shida kwenye ubongo.